Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media, naitwa Chicharito JR. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Ni mchezo wa kwanza kwa upande wa klabu ya Yanga, ni mchezo ambao unakwenda kuwathibitishia wana Yanga kwamba wana kikosi kipana. Ni mchezo ambao wanakwenda kumshuhudia mchezaji wao mpya ambaye amesajiliwa kwenye dirisha dogo, Mudathir Yahaya, lakini pia ni muda wa kumshuhudia Yacouba Songne baada ya muda mrefu, lakini pia ni muda wa kutazama striker la miraba minne Lazarus Kambole. Kocha Cedric Kaze amekuja na mfumo wa 4-2-3-1. Ni mchezo ambao utakuwa upo kwenye ubora dhidi ya KMKM majira ya saa 2 na dakika 15. Tunafahamu KMKM walipoteza mchezo uliopita mbele ya Singida Big Stars kwa kufungwa mabao 2-0. Je, watakubali kufungwa na Yanga ambao tayari wachezaji wao muhimu hawapo kwenye kikosi? Golini Eric Johora. Kocha Cedric Kaze amekuja na Eric Johora golini, hasa pia kutokana na namna ambavyo ameondoka na kikosi chake. Huo ni wakati pia kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Yanga kuendelea kumshuhudia golikipa wao Eric Johora kutokana pia na mchezo uliopita aliweza kuonyesha ubora ambao alipata nafasi. Kwa hiyo ni wakati wa kuendelea na yeye pia kuonyesha kile ambacho alicho nacho. Wakati huo pia beki wa pembeni kulia Faridi Musa. Kocha Cedric Kaze ameangalia kikosi chake, ameona sasa ni wakati rasmi pia wa kumsogeza Faridi Musa kwenye eneo la beki ya kulia, hasa pia kutokana na aina ya kikosi ambacho ameenda nacho. Tunafahamu pia kwa upande wa Faridi ana uwezo wa kucheza beki mbili, ana uwezo wa kucheza namba 7, ana uwezo wa kucheza namba 3 pia na namba 11. Kwa hiyo haitoweza kumpa ugumu mkubwa. Lakini pia beki wa pembeni kushoto ni David Bryson. David Bryson amekuwa na wakati mgumu ndani ya klabu ya Yanga, kwa hiyo huu ni wakati wake pia kuweza kuonyesha uwezo ili aendelee kusalia ndani ya klabu hiyo. Na kama atashindwa pia kuonyesha makubwa huko Zanzibar, huenda pia nafasi yake ikawa ni finyu, yani kwenye kila mchezo ambao Yanga wanacheza. Wakati huo pia mabeki wa katikati yupo Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca tunafahamu pia moja mchezaji ambaye haya mashindano ndiyo yalimfanya asajiliwe na klabu ya Yanga. Yanga wamekuwa na mtindo huo pia kuweza kusajili wachezaji kwenye Kombe la Mapinduzi ambao wanaonyesha uwezo mkubwa. Kwa hiyo Ibrahim Bacca alitoka huku. Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha ndani ya klabu ya Yanga kama kawaida. Bwana, hakuna mapumziko, michezo mingi alikosa kucheza. Hivyo kwa upande wa makocha wa timu zote mbili wakaona sasa ni wakati naye pia aendelee kujiboresha, hivyo yupo kwenye kikosi kama kawaida. Wakati huo pia kwenye eneo la viungo wa katikati Zawadi Mauya, mchezo uliopita wa Mtibwa Sugar wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wengi walimfurahia hasa pia kutokana na namna ambavyo aliweza kucheza, hivyo pia wanasubiri kuona nini hasa ambacho ataweza kukionyesha. Wakati huo pia Gael Bigirimana ndiye ambaye atasimama na Zawadi Mauya. Namna ambavyo amekuja kocha Cedric Kaze amekuja na mfumo wa namna hiyo kwamba Gael Bigirimana pamoja na Zawadi Mauya washirikiane waweze kuonyesha vitu. Yacouba Songne atacheza nambari 10 kwenye mchezo wa hii leo, yani kiungo mshambuliaji, hasa pia kutokana na aina ya mfumo ambao kocha Cedric Kaze ameona utumie moja kwa moja kwenye mchezo. Wakati huo pia Clement Mzize, bwana mdogo ambaye amekuwa na wakati mzuri, sasa hii mechi hajawekwa kwenye eneo la ushambuliaji, amewekwa mchezaji wa pembeni, yani winga, lakini pia wakati huo atakuwa anashambulia, hasa pia kutokana na aina ya mfumo ambao amekuja nao Cedric Kaze. Nikimaliza hapa nitawaelekeza namna ambavyo mfumo huu unakwenda kutumika. Wakati huo pia Dickson Ambundo atatokea kwenye upande wa winga ya kushoto. Tunafahamu pia Ambundo amekuwa na wakati mgumu msimu huu, hasa pia kiwango chake kuonekana kimeporomoka. Striker, mshambuliaji wa miraba minne Mzambia Lazarus Kambole, moja kwa moja yuko kwenye eneo la ushambuliaji nambari 9.
Huu pia ni wakati wake kuwaonyesha wanayanga kwamba yeye ni mshambuliaji. Anakwenda kulipa deni vipi? Ni kuweza kumuona kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Na hicho ndicho kikosi nimekueleza hapo kwamba aina ya mfumo ambao amekuja nao Cedric Kaze ni mfumo wa 4-5-1, lakini pia utakuwa unabadilika unakwenda kwenye 4-3-3 pale Yanga ambapo wanakuwa wanashambulia zaidi. Kwa ni mbinu tu ambayo amekwenda kuitumia kocha Cedric Kaze. Unajua ukiwa na wachezaji wazuri unatumia mbinu ambayo unakuwa unapenda wewe, unaona kabisa kwamba hii inaweza ikaenda kunilipa. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kuanza moja kwa moja dhidi ya KMKM. Fahamu pia mchezo saa 2:15.